Lengo la serikali kupitia wizara hii ni kuhakikisha kwamba NIDA inatekeleza majukumu yake ya usajili, utambuzi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa raia, wageni, wakazi na wakimbizi kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, kwa sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilifanya mapitio ya kanuni ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 2014 na kuainisha maeneo yanayoathiri utekelezaji wa majukumu ya NIDA na kufanya marekebisho. Kupitia maeneo yaliyoainishwa kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu 22 cha sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 1986, nimefanya marekebisho katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kanuni ya 7, kuwezesha vitambulisho vya taifa vilivyo na tarehe ya kuisha muda wake kuendelea kutumika. Itakumbukwa kuwa namba ya utambulisho NIN wa mtu iliyopo katika vitambulisho vya taifa ni ya kudumu na haibadiliki. Lakini la pili ni kanuni ya 16 na jedwali la pili la kanuni hizo, pamoja na mambo mengine, kumpa uwezo waziri mwenye dhamana kufanya marekebisho ya ada zilizopo kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya fedha. Na tatu ni kuongeza kanuni ya 17A itakayoweka sharti na takwa la kisheria kwa taasisi inayokusudia kutumia taarifa za kanzidata za NIDA kuzingatia taratibu zitakazowekwa, ikiwa ni pamoja na kutuma maombi kwa kutumia fomu maalum ya maombi na kuingia mkataba wa ushirikishanaji taarifa, data sharing contract, na NIDA kuwa na uwezo wa kusimamia huduma hiyo iwapo taratibu zitakiukwa. Ndugu waandishi wa habari, mchakato wa marekebisho ya kanuni umekamilika na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika baada ya kutangazwa rasmi kwenye tangazo la serikali GN namba 96 ya tarehe 17 Februari mwaka 2023. Hivyo serikali inatoa rai kwa watoa huduma wote nchini wanaotumia utambulisho wa taifa kutoa huduma kwa wananchi, hususan taasisi za fedha, benki na kampuni za simu, kuendelea kuvitambua na kuvitumia vitambulisho vya taifa ambavyo vina tarehe ya muda wa ukomo uliopita, kwa kuwa vitambulisho hivyo havitakuwa na ukomo wa matumizi. Tumegundua mapungufu, na hasa ni inapokuja swala la usumbufu kwa wananchi, lakini na wananchi kupata gharama ambazo tumeona ni vyema tungeweza kuziokoa, wakaweza kutumia hela zao kwa ajili ya mambo mengine katika shughuli zao. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo serikali inavyojaribu kukaa na kuangalia namna bora ya kupunguza usumbufu kwa wananchi na kuwapunguzia mizigo ya gharama, kwa sababu ilikuwa ikiisha muda, kwa mfano una kitambulisho chako kinaisha baada ya miaka 5 mfano, unapoenda kuchukua kingine inabidi ulipie, si ndio, 20,000. Lakini kitambulisho chenyewe kinakuwa bado kipo kipya, kwa sababu wengine watunzaji wazuri, kama cha kwangu cha muda mrefu, lakini bado kikiona ni kipya. Sasa unalazimika kwenda kununua, kuchukua kitambulisho kingine wakati kile kipya hakijaharibika, alafu tena utoe na hela juu. Kwa hiyo serikali tukaona kwamba ni usumbufu kwa wananchi, lakini pia hata ni gharama kwa serikali, na ni usumbufu pia kwa serikali kuendelea kuchapisha vitambulisho ambavyo vile ambavyo vinatakiwa visitumike bado vikiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu kubwa ya msingi ya maamuzi haya.